Basi tunaomba tuwe katika utulivu katika kumalizia. Hata kama unakunywa soda au mnaotembea tembea, basi mtembee kwa staha kidogo ili tumalize kwa pamoja. Lakini binafsi pia nichukue nafasi kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru Shemasi Gwaba na familia na mama pia wamefanyika baraka. Mimi nimeletwa katika mtaa kutumika, nimekuta shemasi akiwa bado mwinjilisti, lakini kwa neema ya Mungu basi amepata ushemasi akiwa hapa tukiwa pamoja katika mikono yangu, ikiwa kasisi kama mtumishi kwake pia ni baraka pia. Mimi katika historia yangu ya huduma kwamba nimehudumu na mwinjilisti na baadaye napata nafasi ya kuwa shemasi, kwa jambo la baraka sana. Lakini bwana shemasi hakutumika tu hapa, pia tulimtumia kule mtaani. Hivi basi na sisi kama mtaa tutapanga siku maalum ya kuweza kumuita. Tulikuwa tunasubiri nyie kama Kigango kuona mnafanyaje, na sisi basi kama mtaa tutamuita rasmi kumwambia asante au kumshukuru kama ambavyo nyinyi pia mmefanya. Kama nilivyosema, tutumie neno kuaga kwa sababu neno gumu kidogo na lina ukakasi. Tunatumia neno kumshukuru. Na mimi niwashukuru Wakristo wote kwa namna ambavyo mmejitoa, jumuiya na vikundi vyote vya kanisa katika kumshukuru Mungu, kwa sababu ukimwaga manake harudi tena. Lakini kwa sababu Bwana Shemasi Gwaba na Bwana Shemasi na Luswege ni marafiki, wanashirikishana kihuduma, kwa hiyo hata baraka zao mtamwona kwenye semina mbalimbali, kwenye huduma mbalimbali, kwenye mikesha mbalimbali itakayoendelea. Kwa hiyo ukimwaga manake umuone tena, lakini kama unamshukuru manake ataendelea kuja siku nyingine, si ndio watu wa Mungu eh? Basi tunashukuru katika hayo yote. Basi nimshukuru MC, mwenyekiti wetu Omaka katika kuratibu jambo hili na Baraka, na mimi nimejifunza kumbe tuna MC mzuri. Basi siwe tu hapa Kigangoni, tukikuita kule mtaani pia karibu katika shughuli mbalimbali. Baada ya kusema hayo, asanteni na Mungu awabariki sana.